Watu wawili wanapokubaliana kuwa wamesema sisi tunataka tuwe pamoja, tufanye mji wetu, huwa ni wao wawili wamekaa wakasikizana. Hata saa zingine huwa kuna watu ambao wazazi wao wamekaa wakasikizana, wakasema hawa wawili wetu, watoto wetu waende wakatengeneze maisha. There is a mutual agreement, and that's why for me nasema ndoa is a contract. Marriage is a contract. It's binding, manake watu wawili wamekubaliana kuwa pamoja. Na wawili hawa mambo yanapokuwa hayaendi vile ambavyo hawakutarajia, they should also agree, ha? Wakubaliane pia kuachana. Kwa sababu watu wanaogopa kuachana, lakini hawaogopi kuumizana. Because when two people agree together, it's because they have a common interest. Na isiwe pale watu wakitaka kuachana waseme ati oh, kuna watoto. Ah, kulikuwako si habari ya watoto, ilikuwako ni how compatible are we to agree and start having a life together. Haya mengine yanapokuja kule mbele, umebadilika nini, these are things that happen. These are things that will forever happen. But we have to agree that when a marriage is not repairable, mahusiano yatakapofika pale mahali ambapo watu hawakubaliani tena, people should not be in denial. People should not be in you are in suspense mode that, you know, how could this happen? You have changed. People change. Situations change. Lakini kitu cha muhimu, you have to keep the respect. It's not about how much you have invested in that relationship. Nimeinvest hivi, nikainvest roho yangu, I have invested, my lungs, I have invested money. All these things are not important because naposema kila siku, pale kamba inapokatika, itakayobaki ni fundo. Kwa hivyo it won't be what you want. So itakuwa manake you have hurdles every day, and then you are insisting this marriage has to survive. It's my way or the highway. Mimi nitaambia siku zote, it's better to have two homes that haziwaki moto kuliko kuwa na nyumba moja ambayo inawaka moto kila siku. Maanake si muhimu tena kwa ile ndoa kuwa tunaijenga, tunaishikilia, we keep on plastering something that is already broken. It can be repaired, but it has to be in agreement. When people agree on the values and the boundaries and zile disagreement zao ambazo zilikuja hapo awali ni sawa, lakini let's not insist for something that is not repairable at all. Because hebu tujiulize haya maswali, yale ambayo yako kule ndani ni huyo mmoja anayejua ni kwa nini haiwezekani tena. Even the other party haezi elewa, atasema ni kwa nini unanifanya hivi? And even mimi, I will always say, even men should not be blackmailed waketi kwa ndoa ambazo kwa sababu kuna watoto utaenda wapi. People should not go into depression kila siku. Basi we are treating people of depression because we have to insist on an institution that is already broken. Kama shangazi, mimi nitasema siku zote, jipende kwanza, jipende siku zote. Usiseme shangazi hakukwambia.